Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hiyo ametoa wasia kwa Abu Dharr, thalatha wasaya min an-nabiy Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni wasia tatu tukufu takatifu amezielekeza kwa Abu Dharr, na hii ina maana alwasiyatu ta'ummu aljami', wasia huo ni kwa Waislamu wote popote pale walipo ulimwenguni. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه السلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumkera na kumudhi na kumasi Mola wake. Amma mawdu'u khutbatina al-yawm Sanaishu maa hadithin min ahadithi al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, hadithun jaa fi sahih Jami' at-Tirmidhi برقم 1987 من حديث أبي ذر رضي الله تعالى عنه وأرضاه. Ama maudhui ya khutba yetu ya leo, tutaishi na hadithi moja katika hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi aliyoipitisha al-Imamu Tirmidhi katika Sahihu Jamii yake kwa nambari 1987, hadithi ya sahabiyun jalil Abu Dharr al-Ghafari, na jina lake kamili alikuwa akiitwa Jundub ibn Junada, sahaba aliyosilimu kwa tukio lilio maarufu alipokuwa amejitengenezea mungu wake mdogo wa sanamu katika nyumba yake. Kila anaporudi jioni nyumbani kwake anakuta sanamu yule anakojolewa na mbwa mwitu au bweha. Kila siku akawa ana kibarua cha kumsafisha mungu yule, mpaka siku ikafika akasema maneno yafuatayo: Rabbun yabulu thalabani birasihi laqad dhalla man bala alayhi thalibu falau kana rabban kana yahmi nafsahu. Akasema bari'tu min al-asnami kulliha wa amantu billahi alwahidu. Katika makala yaliyo maarufu kabisa, ilibidi amsemeshe sanamu yule, kama wewe Mungu kweli, kuanzia leo ujisaidie mwenyewe na ujihifadhi na ujiokoe na hii udhalilifu wa kukojolewa na bweha. Ndipo aliporudi siku ya pili na kumkuta wale wamekuja tena kumkojolea, akasema laiti angelikuwa Mungu wa kweli huyu angeihami nafsi yake. Kuanzia leo niko mbali na masanamu wote na nimemwamini Allah aliye mmoja. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hiyo ametoa wasia kwa Abu Dharr, thalatha wasaya minan nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni wasia tatu tukufu takatifu amezielekeza kwa Abu Dharr, na hii ina maana alwasiyatu ta'ummu aljami', wasia huo ni kwa Waislamu wote popote pale walipo ulimwenguni. Anasema nini Bwana Mtume katika hadithi iliyo maarufu kwetu sote? Ittaqillaha haithuma kunta, ewe Abu Dharr, nakupa wasia wa kwanza, jitahidi kumcha Mola wako popote ulipo, popote uendako, mwogope Allah subhanahu wa ta'ala na umche. Wa atba'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na utakapotereza ukatenda dhambi, jambo la uovu, haraka kabisa kimbilia kutenda jema, kwani jema ina tabia ya kufata baya. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, jitahidi popote utakapokwenda, ishi na watu kwa tabia iliyo njema. Thalatha wasaya alamiya, ni wasia tatu za kimataifa zilizotoka katika kinywa cha Imamul Anbiyai wal Mursalina Muhammad. Ittaqillaha haithuma kunta, mwogope Allah subhanahu wa ta'ala popote ulipo. Yaqulu ahadu ahli alilmi At-taqwa an yaraka Allahu fima amaraka wa an la yaraka fima nahaka. Hakadha bikalimatin basita walakinaha laysat basita inda rabbil alamin. Alipoulizwa mmoja katika wana wa chuoni wa Kiislamu nini maana ya attaqwa, uchamungu, akasema uchamungu ni kwamba daima Mola wako akuone katika hali anayoiridhia, katika sehemu anazoziridhia, na asikuone katika sehemu ambayo inamchukiza. Hii ndio takwa katika maneno yaliyo mepesi kabisa kwa mujibu wa mwana wa chuoni huyo. Lakinani awaddu wa uhibbu an a'rida ala hadaratikum kalimatin mujazat min kalami Ali ibn Abi Talib المعروفة. علي بن أبي طالب رضي الله عنه, khalifa wa nne wa Bwana Mtume Muhammad, sahabiyun jalil, sahaba aliyeozeshwa na Bwana Mtume katika watoto wake anaowapenda Fatima, sahaba ambaye katika vita vya Ghazwatu Khaybar Bwana Mtume anasema la u'tiyanna ar-rayata rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Kesho kamanda atakuwa mtu ambaye Allah na mtume wake wanampenda na yeye pia anampenda Allah na mtume wake. Masahaba usiku ule hawakulala, ndugu zangu, kila mmoja akidhani yeye ndiye anayempenda Mungu na mtume na wao wanampenda. Lakini kulipokucha, Bwana Mtume yasalu an Ali ibn Abi Talib, anamuulizia Ali yuko wapi? Anaambiwa ana matatizo ya macho, ugonjwa wa macho yalipata kuingia katika muda huo. Ndipo anasema aitwe, anamtemea mate Bwana Mtume katika macho yake na anapona pale pale na kumkabidhi bendera katika Ghazwatu Khaybar. Ni katika maneno mafupi kuonyesha namna gani sahaba yule alivyokuwa ana utukufu. Alipokuwa akifafanua uchamungu anasema taqwa arba'atu ashya, uchamungu ni mambo manne. Hanian, hongera zilizoje na pongezi ziende kwa Muislamu yoyote ambaye mambo haya manne anayo katika moyo wake. Alkhawfu min aljalil, والرضا بالقليل، والعمل بالتنزيل، والاستعداد ليوم الرحيل. Anasema ucha Mungu kwanza kabisa kumwogopa kweli kweli Allah, ukweli wa kumwogopa. Naam, hakuna wa kuogopa isipokuwa Allah. Naam, hakuna wa kufagiliwa isipokuwa Allah jalla fi ula. Malaika wenyewe wanamwogopa Allah. Katika Suratu Nahli anasema yakhafuna rabbahum min fawqihim, wanamwogopa kweli kweli Mola wao aliye juu yao. Wangapi katika Waislamu tunamwogopa Allah? Idha qala ahaduna annahu yakhafu Allah fanuridu an tuakkida lana af'aluhu. Yoyote atakayesema ya kuwa yeye anamwogopa Allah, tunataka vitendo vyake vituthibitishie kuwa yeye anamwogopa Allah. Wa illa, na kama haikuwa hivyo, Iblis al-la'in na yeye anasema inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi namwogopa sana Allah mlezi wa ulimwengu. Maa annahu kadhabun ashir, wakati Ibilisi ni muongo mtupu, hamwogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Katika vijana wa Kiislamu wa zama hizi, kam minna yahrus an irdai llah, wangapi wanachunga kumridhisha Allah?
Wangapi wanahudhuria katika sehemu za kumridhisha Allah? Na vijana wangapi wanapatikana katika viwanja mbalimbali vya disco, vya mipira, vya miziki, vya mirungi na vikao vyote visiokuwa na maana hata kidogo. Hakika yule hamwogopi Allah. Tathmini na uzoefu wa kidawa unaonyesha ya kuwa Waislamu wa zama hizi tunawaogopa wanadamu wenzetu kuliko Allah. Chukulia mfano tu Waislamu wa jiji hili la Arusha, itoke tamko tu kwa mkuu wa mkoa, kuanzia leo saa 1 kamili mulale ndani kama kuku wa kienyeji, hakuna atakayeonekana saa 2 anakamatwa. Wallahi tutasali sala ya Isha katika majumba yetu kwa kuogopa wanadamu wenzetu. Sehemu ngapi unafika unakuta sehemu hii ni denja, marufuku kukaa, na wewe unatii amri ile na unaondoka. Wavutaji wa sigara mpaka katika nyumba za Allah wanapiga fegi, lakini katika ofisi za wanadamu wenzetu anaambiwa ni marufuku kuvuta na anaheshimu tamko. Popote utakapo nenda katika safari zako, maili 100, kilomita 200, alafu unakutana na bango marufuku kupita katika eneo hili, ni eneo la jeshi. Utarudi mbio na tumbo la kuhara litakupata, kwa sababu mwanajeshi anatisha, anakong'ota. Lakini Allah anasema fanyeni haya, sisi bilaksi ndio hatufanyi. Anayoyakataza ndio sisi ndio wa kwanza kuyaendea. Fa aina taqwa ayuha shab, ucha Mungu uko wapi ewe kijana wa Kiislamu? Alkhawfu min aljalil, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumwogopa. As-sahaba humu alladhina khafu min Allah, masahaba ndio waliomwogopa Allah. Abu Bakar as-Siddiq anaposalisha salatu al-fajri, akifika kusoma suratu Yusuf analia, kisomo chake hakisikiki kwa kuogopa utukufu na uzito wa Allah. Hii ndio alama ya kwanza ya uchamungu, al-khawfu min al-jalil. Alama ya pili, waridha bilqalil, kuridhika, kushukuru na kile kidogo na kile kichache alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Wangapi katika sisi wanasema alhamdulillah? Bali tathmini na uzoefu unaonyesha hatuangalia aliye chini yetu, tunaangalia aliye juu yetu, na ndio maana wengi wetu tunaona bado Allah hajatutendea haki. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Ametangaza Mola wenu ya kuwa mtakaponishukuru nitakuongezeni, mkinikufuru. Kufuru ya hapa bimana hamkutaka kukiri na kukubali neema zangu juu yenu, hakika yangu mimi adhabu zangu ni kali. I'malu ala Dauda shukran wa qalilun min ibadiya shakur. Nabiyullah Daud na Suleiman walipewa neema, wanazungumza na upepo na ndege na majini, lakini wakaambiwa mshukuruni Allah juu ya neema zote alizokupeni. Wa qalilun min ibadiya shakur, na ni wachache kabisa katika waja wangu wanaonishukuru. Irda bima qasama Allahu laka takun aghna nnas, kama jaa fi lhadith. Bwana Mtume anasema ukubali, ridhika na kile kidogo alichokupa Mola wako, hakika utakuwa tajiri kuliko matajiri wote. Hiya alqanaatu fahfadhha takun malikan law lam takun laka illa rahatu albadani fanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighairi alqutni walkafani. Maneno ya Alimamu Shafi'i Abu Abdillah Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i anasema utajiri ni kukinai, shikamana na kukinai utakuwa mfalme, hata kama Allah hajakupa chochote isipokuwa siha njema. Shukuru kwa hilo, usibabaike na dunia na watu wake.
Tazama yule aliyomiliki dunia nzima, kila sehemu ana maeneo, kila sehemu ana maofisi. Siku atakapoondoka, wallahi saa yake ya mkononi itavuliwa, hataondoka isipokuwa na sanda na pamba. Idha kunta fi ni'matin far'aha fa inna al-ma'asi tuzilu an-ni'am wadawim 'alayha bishukri al-ilahi fa inna al-ilaha sari'u an-niqam. Utakapokuwa katika neema ichunge, hakika ya maasi ndio yanaondoa neema. Dumisha neema ya Allah, ichunge, izuie, ihifadhi isikutoke. Kwa namna gani? Kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala daiman wa abada. Kwani Allah ana tabia, ukipuuza neema zake hakika anakunyang'anya. Waridha bilqalil, kichache alichokupa Mungu ukiwa na sifa kuridhika, una sifa ya ucha Mungu. Ama ya tatu, walamalu bitanzil, kukifanyia kazi Qur'ani tukufu, kukisoma, kukienzi, kurudi kwenye Qur'ani na Sunna pindi inapotokea matatizo baina yetu. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war Rasul. Qur'ani inasema mtakapoikhtilafiana juu ya jambo, rudini katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad. Aina alqur'anu fi zamanina hadha? Qur'ani iko wapi katika zama hizi? Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Mtume anasikitika, anasema ya Rabb, watu wangu wameihama Qur'ani kama jumba bovu. Wallahi kam minna tamurru alayhi ash-shuhuru was-sinin wa huwa la yaftahu kitaba rabbil alamin. Wangapi katika sisi miezi na miaka inatupitia na Qur'ani ipo kwenye kabati imepigwa na mavumbi. Wa innahu fastamsik billadhi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Wasia anapewa Muhammad katika suratu Zukhruf, shikamana na Qur'ani uliyoteremshiwa, hakika utakuwa katika njia iliyonyoka. Kumbuka ya kuwa Qur'ani ni ukumbusho kwako na kwa umma wako, na mtasimamishwa mmoja mmoja, wewe Muhammad na umma wako juu ya Qur'ani tukufu. Mpaka mwezi wa Ramadhani unapoingia, wasomaji wa Qur'ani baada ya kukithiri wanakuja wasomaji wa kukesha usiku kwa madumna na kwa karata na upuuzi mbalimbali. Lakini salafu salih minhum Shafi'i alikuwa akihitimu Qur'ani mwezi wa Ramadhani kwa siku mara moja, kwa siku mara mbili. Mashafu anasoma mara mbili kwa siku. Siku 30 zinapita, al-Imam Shafi'i qara al-Qur'an al-Karima 60 marra. Kwa nini basi? Kwa sababu ni mwepesi, kaizoea. Mimi na wewe tunaamka asubuhi tunahakikisha gazeti 4 mpaka 5 lazima uzinunue. Thumma latusalunna yawma idhin 'anin na'im, tutaulizwa siku hiyo ya Kiyama. Na katika hadithi ya Umar, walquranu hujjatun laka au alayka, Qur'ani itasimama katika mahkama ya Allah, itamtetea mtu au kumkandamiza. Wangapi katika sisi yanatokea matatizo baina yetu, tunakimbilia katika mahakama za kidunia, ya mwanzo na ya pili na ya mwisho, na Qur'ani tumeiacha. Na anapotokea mtu anakwambia turudi katika kitabu na sunna, unaleta istihzai, kitabu na sunna, kitabu na sunna, tushakuchokeni sisi. Utachoka kweli kweli katika jahannam siku ya mwisho. Walamalu bitanzil, hii ni moja katika alama ya mcha Mungu. Baada ya kumwogopa Allah, ukweli wa kumwogopa, na baada ya kuridhia kwa kile alichompa, na akawa anafanyia kazi Qur'ani tukufu. Kinachofuata ni nini? Walistidadu liyaumi rahil, kufanya maandalizi kwa ajili ya safari ya akhira. Wengi wetu tumejisahau na safari hiyo.
Ya man bidunyahu ishtaghal wa gharrahu tulu al-amal, almautu yati baghtatan walqabru sunduqu al-amal. Ewe anayeshughulika na dunia yake, ewe aliyekuwa bize masaa 24 na dunia yake, ewe anayedanganyika na uwezo wake, afya yake, ujana wake, elewa ya kwamba umauti unakuja ghafla bila ya taarifa, na kaburi ndiyo sanduku itakayohifadhi matendo yetu. Tazawad min at-tuqa fa innaka rahilu wasari' fi lkhairati fi man yusari'u fama almalu walahluna illa wadai'u wala budda min yawmin an turadda alwadai'u. Kithirisha kufanya mambo ya kheri Muislam, kuwa mstari wa kwanza katika kheri, kama ambavyo ukienda uwanja wa Taifa mpirani unataka kukaa katika kiti cha VIP, nzi akipita upate kumuona, na katika kheri uwe namna hiyo, mstari wa kwanza. Mali na watoto ni amana tu, iko siku amana itarudi kwa mwenyewe. Wasia wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammad kwa Waislamu wote ulimwenguni, ittaqillaha haithuma kunta, tumwogope Allah popote pale tulipo. Wangapi katika sisi anapokuwa Dar es Salaam au Arusha ana ekti ucha Mungu, anajiepusha na mengi, akisafiri kidogo tu Hong Kong au Bangkok anabadilika, imani inateremka, anajua anayoyafanya mwenyewe huko. Kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun, na malaika wanaandika kila tunachokifanya. Wa atba' as-sayyi'ata alhasanata tamhuha. Wasia wa pili wa Mtume Muhammad kwa Abu Dharr Al-Ghifari na kwangu na kwako wewe, utakapotenda jambo baya fanya haraka ulifute kwa zuri. Ina maana utakapomfadhili Messi, mchezaji wa mpira, ukatoa milioni 10, unahitaji bichwa wakati unalo bichwa, basi kwa dhambi uliyofanya ile, njoo msikitini toa 10 kama ile, tamhuha, itafuta ovu lile. Aqimi salata tarafai nahari wa zulafan min al-layli innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidhakirin. Qur'ani inasema hakika ya mazuri hufuta mabaya. Vipi tutafutiwa mabaya yetu wakati katika akaunti ya madhambi kila siku inafanya kazi na inaingia kwa wingi kuliko akaunti ya hasanati ya mema? Tuna akaunti mbili ndugu Muislamu, usisahau hilo, akaunti ya madhambi na akaunti ya thawabu. Lakini akaunti ya thawabu iko slow, haingizi sana kuliko madhambi. Vipi tutafuta madhambi yetu yale? Kila utakapotenda ovu, baada ya kuleta istighfar na tauba, nenda kafanye jambo jema, tamhuha, insha Allah itakuwa yenye kufuta. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Taamal ma'i ayuha almuslim, lam yaqul an-nabiy wa khaliqil muslima bi khuluqin hasan. Kuwa makini ndugu Muislam, katika wasia huu wa tatu Bwana Mtume hajasema ewe Abu Dharr naishi na Waislamu wenzako kwa tabia njema. Hakusema hivyo. Anasema naishi na watu vyovyote itakavyokuwa, awe Muislamu asiwe Muislamu, ishi naye kwa tabia zilizo njema. Tabia njema ziko wapi zama hizi katika jamii ya Kiislamu? Wakati mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesifika kwa tabia njema, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika yako wewe Muhammad ni mwenye tabia zilizo njema kabisa. Wa fil hadithi sahihi, na katika hadithi iliyo sahihi anasema bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi, nimetumwa mimi Muhammad kuja kutimiza tabia zilizo njema. Tathmini inaonyesha acha wasiosali sala tano, wanaosali sala tano tunajitahidi katika masala mengi.
Alhamdulillah, wangapi katika vijana wetu wanafunga Jumatatu Alhamis, wanaamka qiyamu laili mara moja mbili kwa wiki, wamejipamba kwa sunna za Mtume, wanatangaza sunna za Mtume, wana uchungu na sunna za Mtume, lakini tabia njema imetoweka kwetu sisi. Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama jaa fi siyari wat-tarikh, kama ilivyokuja katika vitabu vya sira na tarikh, kana indahu jiran yahudi, alikuwa na jirani Myahudi. Wa kana yukthiru al-adha ala an-nabiy, na Myahudi yule kwa kumchukia Bwana Mtume chuki ya mwisho kabisa, alikuwa akimkusanyia matakataka, uchafu, miba, chupa zilizovunjika, anategesha katika mlango wa Bwana Mtume Muhammad, ili anapotoka alfajiri aweze kupata tetenasi pale au matatizo. Lakini Mtume akiamka anakusanya uchafu wote, na si kwamba anamwekea yeye nyumbani kwake, hapana. Qur'ani inasema katika suratu Fussilat, alipokuwa akizungumzia wacha Mungu na sifa zao, aliposema, wakati anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Alafu nahnu awliyaukum, alafu kishuka kidogo, innal ladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim. Kuna aya pale inatufundisha pia tusirudishe ubaya kwa ubaya. Bwana Mtume hakwenda kumpeleka serikali za mtaa, hakumpeleka mahakamani, anacheka, anaondoa uchafu, anarusha. Angalia natija ya tukio hilo. Salatul Fajri anaamka mapema sana, ana kibarua cha kusafisha nyumba yake, jirani yake ni muovu na mbaya, anamdhuru Mtume wa Allah. Moja ya masiku anaamka alfajiri, anakuta uchafu hakuna. Kilichofanyika nini ndugu Muislamu? Akasema akid innahu marid, huyu lazima atakuwa anaumwa leo, huyu anavyonichukia mimi leo apumzike, huyu sio wa kuchemsha huyu. Ameenda kusali msikitini, anarudi anagonga hodi kumjulia hali. Vuta picha, kipi kitakachotokea? Myahudi atatoka na bastola au bunduki? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Amma ba'du, ikhwata al-islam wal iman, ahbaba rasulillah, أوصيكم وإياي مرارا وتكرارا بتقوى الله جل في علاه، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين المخلصين له. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu kwa mara ya pili kumcha Allah jalla fi ulah, na ninamuomba Allah sote atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi za hali ya juu. Ma alladhi hadatha ayuha almuslim wanabiyu fi baiti alyahudi, kipi kilichotokea ewe ndugu Muislam wakati bwana Mtume anaingia kwenda kumzuru jirani yake Myahudi? Anamkuta Myahudi anaumwa hoi, anataka kufa. Mtume anamlingania dakika za mwisho, anamwambia sema ashhadu an la ilaha illa Allah, acha jeuri, mimi ni mtume wa Allah, Umenipiga vita mengi, umenifanyia hii bana, hunikomeshi mimi, unajikomoa mwenyewe, unakufa wewe, utakwenda jahannam. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah. Mtoto wa Kiyahudi au kijana yule anamtazama baba yake, anamwambia ati Abal Qasim, mtii Mtume Muhammad. Ni Myahudi na baba na yeye, kubali tamko la Mtume. Anatamka sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na anakufa hali ya kuwa Muislamu. Mtume anasema alhamdulillah, ambaye kamuokoa moto kupitia kwangu mimi. Tabia njema siku zote zinajenga na hazibomoi. Laiti Waislamu wote ulimwenguni, kuanzia Arusha, Dar es Salaam, dunia nzima, wallahi thumma wallahi, tungejipamba kwa tabia za Mtume katika kila kitu, wangesilimu mpaka wasiokuwa Waislamu kwa sababu ya tabia zetu. Lakini leo tabia zetu zinawatisha watu. Muislamu sasa hivi anaonekana ni gaidi, Muislamu anaonekana hana hikma, Muislamu anaonekana hana huruma. Waislamu tunaonekana watu wa kukunja uso kwa sababu ya kwenda kinyume na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi alipoulizwa kitu gani kitakachotia uzito mzani wa mu'min siku ya Kiyama, akasema attaqwa wa husnul khuluq, uchamungu na tabia njema zitaongeza katika mzani wa Muislamu siku ya Kiyama, hatimaye atashinda na kwenda peponi. Katika hadithi nyingine anasema inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni manzilan yawma alqiyamati ahasinakum akhlaqa, hakika ninayompenda mimi katika nyinyi na atakayekuwa jirani na mimi. Jirani weni ya Muslim? Fil firdausi al-a'la, katika pepo ya first class na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vipi utajaribu kununua kiwanja ili uweze kuwa jaribu, ili uweze kuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Hutakiwi kutoa pesa wala kutoa gharama. Jipambe kwa tabia njema na jipambe kwa uchamungu. Hizi mbili zitakupelekea wewe kuwa jirani kabisa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika pepo moja. Anas ibn Malik anasema khadamtu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 10 sanawat, miaka 10 nilikuwa mfanyakazi wa Mtume Muhammad, miaka 10. Wallahi ma naharani wala kaharani walam yaqul li uffin, wallahi miaka 10 yote hajawahi kunitukana, hajawahi kunikemea, hajawahi kuniudhi. Miaka 10 akinipa kazi nikiisahau, akija ananiambia kwa nini kazi yangu hujaifanya? Na sio kuambia, na sio kusema nishakuona wewe sasa hivi ushashiba, ulipokuja kwangu ulikuwa mwembamba kama chelewa, sasa alhamdulillah umeshaanza kunenepa, naona ubabu wangu wa ndani unakupa nguvu, basi kazi hamna, chukua mshahara wako ondoka. La. Na akifanya kazi ambayo hakutumwa na Mtume alikuwa hapani, hakasiriki. Naam, katika sisi wako wanaosema kasafishwa na Zamzam mara mbili. Sisi wanadamu hatujasafishwa harara ile, lakini kujifananisha naye nako kupo, ndugu yangu. Hajawahi kuniambia neno baya Mtume Muhammad, nimefanya kazi naye miaka 10 katika nyumba yake. Wangapi katika sisi tunanyanyasa, tunatukana, tunapiga vibao, tunadhulumu haki mpaka wafanyakazi wetu. Tabia njema ziko wapi ndugu Muislamu? Antum ta'lamuna jayidan hadith al-a'rabi alladhi dakhala fi masjid an-nabiy sallallahu alayhi wasallam بالمدينة المنورة وجاء وبال في مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم. Sisi sote tunafahamu hadithi ya bedui katoka shamba huko, anaingia katika msikiti wa Bwana Mtume, anatafuta nguzo, anatafuta kona, anakwenda anakojoa katika msikiti wa pili kwa utukufu dunia nzima. Aina nabii? Wanabii kana mawjud fi almasjid, na Mtume alikuwepo msikitini. Ndugu yangu, kipi kilichofanyika? Masahaba wakakamata fimbo, wanataka kumpiga yule.
Madha faala nabii? Dauhu la tuzrimuhu, mwacheni, mwacheni, msimkatishe mkojo wake. Ndipo baadhi ya ulama wakasema Mtume Muhammad ni tabibul atibba, daktari wa madaktari. Anajua ya kuwa mwanadamu atakapojisaidia akistuka ghafla akazuia mkojo wake, figo zake zinaweza zikaathirika akifanya hilo mara kwa mara. Akasema msimkatishe. Jambo la pili, mkimpiga fimbo yule akid lazima atakimbia, na akikimbia ataeneza msikiti mzima mkojo. Angalia Muislamu anamaliza kukojoa, almafrud an yaqula lahu huwa khudh shay'an min alma'i wa tahhir almakan alladhi bulta fihi. Katika akili ya kawaida ilitakiwa amwambie yule aliyokojoa, nenda sasa kachukue maji, safisha mkojo wako. Lakini nabiya lam yaf'al dhalik, lakini mtume hakufanya hivyo, bali aliwaita wale masahaba waliotaka kumpiga yule, akawaambia nendeni mkachote ndoo za maji msafishe mkojo wa huyo bedui. Anawachoma mtume, anawapa mafunzo mtume. Alafu bedui yuko wapi? Bedui akaitwa na mtume, ya hadha inna almasajida lam tubna lihadha. Anampa nini? Anampa nasaha, anampa maneno mazuri, anampa mawaidha, anamwambia ndugu yangu, sikiliza, umefanya kosa kubwa sana la jinai, umekojoa katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Badwi ma yaarif ayi haja, yaish maa alhayawanat, anaishi na wanyama porini, hajui ustaarabu. Bwana Mtume anamweka sawa, anamwambia humu ndani hakuna kufanya chochote zaidi ya adhkar, sala, Qurani, umefanya dhambi kubwa sana. Annasu tahtaju man yarshudahum ila alislam wa man yuallimahum, watu wanataka mtu wa kuwafundisha, mtu wa kuelekeza, sio mtu wa kuwabeza na kuwadhalilisha na kuwatukana. Angalia natija ya maneno ya Mtume. Bwana yule akajisikia vibaya sana, roho ikaanza kumsuta kwamba nimefanya dhambi kubwa. Hakujua maskini ni Muislamu, lakini bado hajajua Uislamu. Kipi kilichofanyika? Kwa furaha akasema, Allahumma irhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Ewe Allah, nakuomba msamaha, ewe Allah nihurumie mimi na Mtume Muhammad tu, wawili tu. Hawa masahaba zake wabaya sana hawa. Kumbe mimi nimefanya makosa, nimekojoa kwenye msikiti, kosa kubwa, wameshindwa kunielimisha, wanataka kunipiga mimi. Chukua wasia huu kijana wa Kiislamu, hasa vijana wa Ahlu Sunna wal Jamaa. Wengi wetu tunadhania sunna ni kutukana. Wengi wetu tunadhania sunna ni kuwaita watu wenye hedhi nguo ndefu sana. Billahi alaik, mwambie mwenye hedhi atakata kanzu yake yule, milele hatokata kanzu na atakuchukia. Lakini tukifanya kama Mtume, Allah yarda alaik, jazakallahu khairan, masha Allah alaik, unasali sala tano, basi kasoro moja tu, kanzu imezidi sana kuwa ndefu, itabeba uchafu, swala yako itakuwa ikubaliki. Maneno yanaingia moyoni. Anaitaka kumfuata Muhammad ibn Abdullah. Hizi ndio sera za Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Acha hilo, anakuja bedui, anamkunja Mtume Muhammad kanzu yake, anamtikisa. Wallahi, rawi wa hadithi anasema mpaka shingo ya Mtume imekuwa nyekundu kwa sababu alimkaba mbele ya masahaba. Anataka nini bedui? A'tini min mali llahi alladhi a'taka, almalu laysa malaka ya Muhammad. Nimepata habari pesa zimeingia kwenye baitul mal, zaka zimeshakuja. Sasa Muhammad, nipe changu mapema niondoke. Mali sio ya kwako bwana, mali ya Allah. Angalia anamsemesha nani? Khairu khalqillahi Muhammad, kiumbe bora kuliko viumbe wote, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, raisul anbiyai wal mursalin, raisi wa manabii na mitume, anakamatwa na anaambiwa hivyo. Billahi alaik, mimi tu hapa nilipo, ukinishika mbele ya Waislamu nitasema lazima nijitetee, lakini ni kosa. Mtume anacheka, anasema aftahu lahu albab, mfungulieni mlango, mpeni. Anachagua yeye.
Beba, umetosheka, ongeza, umetosheka. Bedui anaondoka anacheka, anakwenda kijijini, anasema jamani, Muhammad ni mtume wa kweli. Nikimaliza khutba yangu kwa kadhia iliyomtokea Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami lamma kana hadithu ahdin fi al-Islam, alipokuwa ni mgeni katika Uislamu, akasikia sunna ya Mtume, ukipiga chafya sema alhamdulillah, mwenzako akwambie yarhamukallah, wewe rudisha tena sema yahdikallah. Sasa hajui kwamba hii inatakiwa kufanya nje ya sala. Walipoingia ndani ya sala sasa akasikia chafya, anamjibu mtu yarhamukallah, mgeni katika Uislamu. Baada ya sala kumalizika, anasema wallahi masahaba wote walianza kunitazama mpaka nikatamani ardhi ipasuke niingie ndani yake, kwamba nimefanya kosa kubwa sana. Lakinna ma raaitu ka Muhammad ibn Abdillah, ma raaitu mualliman ka Muhammad ibn Abdillah, sijawahi kumwona mwalimu kama Mtume Muhammad. Ma naharani wala kaharani, yeye peke yake ndo aliocheka, akanambia njoo njoo, anacheka. Masha Allah, umejitahidi sana. Masha Allah, unapenda suna zangu mpaka ndani ya sala unasema, lakini kwenye sala ni kosa, usifanye kwenye sala. Anasema alhamdulillah. Hivi ndivyo tunavyotakiwa sisi ndugu Waislamu, tujipambe kwa tabia za Mtume Muhammad, tukunjue nyuso zetu. Leo mtu anajua kuwa mtu wa sunna kutembea kama robot, mpaka salamu mtu anaona tabu kumpa Muislamu mwenzake, kama robot kakakamaa hivi, salamu alaikum. Ya akhi, mpe mkono. Tabassamuka fi wajhi akhika sadaqa, ukimchekea ndugu yako, ukimtabasamia utapata sadaka. Walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Mtume anasema ukishindwa kufanya jema lolote, basi jitahidi kila unapokutana na Muislamu mwenzako kunjua uso wako, mchekee. Vinginevyo shekhe, jitihada zote, sunna zote, harakati zote, unaweza ukajikuta siku ya kiyama Mtume hakupokei kwa mujibu yake yeye, kwamba yule atakayekuwa karibu na mimi peponi na ninayompenda ni yule mwenye tabia zilizo njema. Ni wasia tatu za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa Abu Dharr al-Ghifari na Waislamu wote kwa ujumla. Ittaqillaha haithuma kunta, muogope Allah subhanahu wa ta'ala popote pale ulipo. Wa atba'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, ukitereza ukafanya madhambi fanya haraka kutenda jema, huenda ikafuta. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, na uishi na watu kwa tabia zilizo njema. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم ردنا إلى الإسلام ردا جميلا، وردنا إلى الكتاب والسنة ردا جميلا. اللهم كما حسنت أخلاق آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.